فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia kwa kuyakufanya mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia tuyafanye. Na leo tukiwa tunaingia katika siku ya 10 na tunaimaliza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikimaanisha kwamba tumelimaliza 10 la mwanzo katika mfungo wa Ramadhan. Ramadhanu khamsatu ahrufin, wa Ramadhanu ni makumi matatu, kumi la rehma na kumi la maghfira na kumi la itqun minan nar. Kumi hili la mwanzo leo tumelimaliza. Sasa tujihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam juz'an qara'at, kam juz'un min alqur'ani qara'at, juzu ngapi ulizozisoma katika Qur'ani? Ni siku ngapi katika kumi la mwanzo umesimama qiyamul layl? Ni itikafu ngapi umezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni sadaka ngapi umetoa? Wangapi umewaalika kuja kufutari nyumbani kwako? Alhasil, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muislamu mwema anajijaji mwenyewe kabla hajaenda kujajua na Allah siku ya Kiyama. Anatizama matendo yake. Haya matendo yangu mimi ninayoyafanya, yapi yalozidi yengine? Mazuri yamezidi mabaya au mabaya yamezidi mazuri? Unajihesabu. Ukiona kwamba mabaya ni mengi, basi unajua la kufanya, na unapoona mazuri ni mengi, mwenyewe unajua la kufanya vile vile, unazidisha mazuri na mabaya unaomba Mungu akusamehe, ili siku ya Kiyama uende ukaishi katika riyadul janna. Kwa hiyo leo katika mwezi ambao ni wa Ramadhani, kumi la mwanzo ndani ya makumi matatu, insha Allahu taala tutapumzika kuhusu hadithi ya aimmatul arbaa. Sasa tukipumzika kwao tunakwenda wapi? Natawajjahu ila Hindu binti Abi Umayya. Makutano yetu leo tunakwenda kwa kiumbe wa kike, mwanamke bora anayezungumziwa katika vitabu vya historia, Sayyida Hindu bintu Abi Umayya. Leo nantaliqu ila Hindi binti Abi Umayya alaiha ridwanullah, na nauchukua mfano huu kuwapelekea dada zangu na mama zangu wanaotusikiliza, tuone qudwa. Qudwa sio katika azia, qudwa kilelezo na kigezo sio katika fashion show. Mimi nataka kuwapelekea namudhajan min umudhuji lislami, mfano mwema na mfano bora katika mifano ya Kiislamu. Kigezo sio katika mwanamitindo bora wa ulimwenguni ndo anakuwa kigezo kwa dada zetu, wala kigezo sio kwa mwanamke alokuwa actress katika ulimwengu ana act film romansia ndo mtu akasema huyu ndo kigezo changu mie. Wala kigezo hakiwi katika musician yoyote wa kike mnaomjua dada zangu wa Kiislamu. Kigezo kinakwenda katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, na wale waliokuwa karibu na Mtume, nisaun haula rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwani wao ni khairun man arafna rasulallah. Wao walimuona Mtume, wao wakaishi na Mtume, wao wakaiga tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndo kigezo chenu dada zetu wa Kiislamu.
Hawa ndo wa kuigwa. Man hiya Hindu binti Abi Umayya? Huyu ni mwanamke gani mpaka leo tunamzungumza? Hindu bintu Abi Umayya. Tukisema hivi watu wengi labda tutakuwa hatujamtambua, labda tuseme Ummu Salama radhiyallahu anha. Ummu Salama, mama yake Salama, na Salama ni mtoto wa kiume. Tumezoea katika majina yetu mengi ya Kiswahili Salama na kwa mwanamke, lakini Salama huyu tunayemzungumzia ni mtoto wa kiume aliozaliwa na bibi huyu Hindu bintu Abi Umayya. Kabila lake kabila tukufu mno, Bani Makhzum, kabila la kina Abu Jahl ambaye ni Firauni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firauni huyu Bwana Mtume alisema kwa maneno yake, inna firauna ummati ashaddu min firauna Musa, hakika Firauni wa umma huu wangu mimi basi vitimbi vyake vikubwa kuliko Firauni wa Musa, kwa sababu Firauni wa Musa indama adrakahu algharaq arada an yu'mina billah, alipopigwa na mawimbi makali Firauni wa Musa akarudi nyuma akatoa shahada, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi bani Israil. Katoa shahada baada ya kupigwa na mawimbi makali yale. Lakini Firauni wa ummati Muhammad ambaye ni Abu Jahl, siku ya vita vya Badr, Ibni Mas'udi yuko juu ya kifua chake, anauliza kwa sifa alizokuwa nazo na madaha, nani huyo alopanda katika kifua cha mtu mtukufu, kifua kama mlima, ni kijitu kidogo. Abdullah ibn Mas'udi alikuwa mdogo wa mwili. Sasa kiasi alivyokuwa katika kifua cha Abi Jahl, aita anamfananisha kama chungu aliokuwa juu ya mlima. Nani huyo? Anamwambia huyu ni Abdullah ibn Mas'ud. Kaambia, ya ruwai al-ghanam, ewe mchunga mbuzi. Anamuita Abu Jahl, anamdharau. Abligh Muhammadan salam, mwambie Muhammad salamu hizi. Inna aba jahlin wa huwa fi sakarati mautihi lan yu'mina annaka nabiyyun min Allahi haqqan wa sidqa. Mwambie Abu Jahl anakufa lakini hajakuamini, upuzi mtupu risala yako wewe. Ndio Mtume akasema Firaunu ummati ashaddu min Firauna Musa. Bora yule Firauni wa Musa, ubora wake ni kuwa labda kidogo anaona haki baada ya kupata matatizo, na pia halikumfaa hilo. Lakini Firauni wangu roho inatoka, nasema bado sijamwamini Muhammad. Bani Makhzum kabila tukufu mno, lakini utukufu huu ufae nini kama hakuna utukufu wa imani? Ufae nini? La tatruki taqwa ittikalan ala nasab, anakuambia usiache kumcha Mungu kwa kutegemea kabila na cheo na nasaba yako. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Kama nasaba ndo inaotazamwa na Mwenyezi Mungu, angalia Salmanu Mfursi kanyanyuliwa na dini, lakini Abu Lahabi Qurashi katika nasaba ya Mtume, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa hiyo nasaba, kabila, mambo mengine yote, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu anatizama moyo umebeba nini. Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anhu, baba yake katika historia ndo anajulikana kwa jina la Zadu Rakib. Zadu Rakib, zawadi ya msafiri. Hii ni ishara ya ukarimu aliokuwa nayo bwana huyu. Ilikuwa watu popote wanaposafiri, kama wapo pamoja na bwana huyu, basi majumbani kwao hawachukui chochote katika safari zao. Wote wanamtegemea bwana huyu na haruhusu safari zao wanapotembea pamoja na bwana huyu. Baba yake Ummu Salama, yeye ndo anawatosha katika safari zao.
Kwa hiyo huna haja ya kuchukua blanketi, huna haja ya kuchukua maji, huna haja ya kuchukua chakula. We ukifika utakuta huyu kesha kumilikia kila kitu, kishabeba, kinatosha msafara mzima. Ndo akaitwa nini? Zadu Rakib, zawadi ya msafiri. Ama watu walikuwa wakimkusudia kwamba ni wageni wake, vile vile wanatoka majumbani mwao hawabebi kitu, wanakwenda kwa Zadu Rakib, zawadi ya msafiri. Kule utapata kila kitu, kwa jinsi ya ukarimu alivyokuwa nao. Na hizi ni tabia ambazo Waislamu ndio tunatakana tuwe nazo. Ukiwa na majmua, kama mtaingia hotel kula, jitahidi ulipe wewe. Zumra ya watu 10 wote lipa bila kujua nani kisha lipa. Kama utakwenda nao safari, jitahidi uwamilikie kila kitu. Maana yake thawabu unazizoa bila ya hesabu, kwa sababu wewe wale wote umewatumikia na wewe umekuwa mstari wa mbele katika kuwamilikisha wanavyovihitajia katika safari zao. Basi Sayyida Ummu Salama baba yake akijulikana kwa jina la Zadur Rakib. Man zawjuha, nani mume wake? Mume wake wakati huo Abdullahi ibn Abdul Asad, Abdullah ibn Abdul Asad almaarufu bi Abi Salama. Sasa yule ni mama yake Salama na huyu ni baba yake Salama, lakini haya ni kunya. Yule ni Hindu na huyu ni Abdullah. Abdullah ibn Abdul Asad na Hindu bintu Abi Umayya. Wakakutana viumbe wawili hawa, wamekutana viumbe wawili hawa katika dhilali lislam, mama mcha Mungu, baba mcha Mungu. Na hivi ndivyo tunavyotakikana tuwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia, tazawwaju lwaluda lwadud, wake wa kuolewa ni wenye kuzaa na wenye mapenzi na vile vile walomjua Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa iyyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni sana na wanawake wanaoitwa khadraa ad-diman. Qalu wama khadraa ad-diman ya Rasul Allah, ni wanawake gani hao? Mtume akasema almar'atu alhasnau min mambati su, mwanamke mrembo lakini mahali alipotoka ni mahali pabaya, huyu anaitwa khadrau diman. Na kama utakuwa na mwanamke huyu, basi huna mustakbal mwema. Ni mzuri wa sura, ni mrembo wa mwili, lakini mdomo mchafu, na mahali alipotoka ni mahala pabaya mno. Akija huyu analisema hili, akija mtizame Nabii Ibrahim alayhi salam, kasafiri huko, anarudi kumtizama mwanawe Ismail alooa katika kabila la Jurhum, wale walotoka Yemen baada ya kuvunjika kwa sadi yao. Amefika nyumbani pale, mtoto wa kike yule anaulizwa na Ibrahim, aina zaujuki, mumeo yuko wapi? Kaambia kharaja yabtaghi lana, mume wangu katoka kwenda kututafutia riziki. Mwanamke mzuri, lakini sikiliza maneno yake. Anamuuliza kaifa halu aishikum, maisha yenu vipi, hali yake? Anasema wallahi, sisi kutokea tuoane sijaona kheri yoyote kutoka kwa mume huyu. Shida juu ya shida, matatizo juu ya matatizo, hatujui usiku wala hatujui mchana. Mume huyu mume jina, akashtakia mambo mengi kama wanavyosema wanawake wa kileo, ni mume jina tu yule, mume masuruali tu yule, mume jina tu, hana ume wote. Dhiki kubwa mie inapata hapa. Ibrahim akamwambia sawa, mie naondoka, lakini atakapokuja mumeo akhbirish, mwambie mumeo ghair atabata babik, kizingiti cha mlango hiki kibadilishe, eka kingine. Kwa heri. Akaondoka Ibrahimu al-Khalil. Angalia Mtume anatufundisha nini kwa wanawake wanaoitwa khadrau diman. Bibi yule anakitizama vizuri kizingiti cha mlango, kwani kina nini? Yule baba naye anasema kizingiti cha mlango hiki kibadilishwe. Kumbe sio kizingiti cha mlango, hili ilikuwa ni fumbo, ni majazi.
Ismaili alipokuja katika hadithi nasema kaannahu ahassa shay'an, utadhani kahisi kitu, akauliza haraka haraka, nani alokuja? Bibi mkeo akasema yupo bwana mmoja kaja hapa anatuambia kwamba hali yetu vipi, katuuliza uliza maswali, mimi nikamweleza hali yetu nzuri na hivi na hivi. Lakini alipoondoka akasema eti badilisha kizingiti cha mlango, na mimi nikitizama naona hakina hata ufa, hakina matatizo yoyote, sijui kwani nikasema tukibadilisha. Ismail akafahamu, akaambia kizingiti cha mlango sio hiki, ni wewe. Alhiqi bi ahliki, baba yangu kaona kwamba wewe si mtu mwema, kwa hiyo kubadilisha kizingiti cha mlango nibadilishe mke. Kwa hiyo wewe ndo kizingiti mwenyewe, kwa hiyo haya na kubadilisha. Kaoa mke mwingine Ibrahim. Huyu ndo Khadrau Diman. Mke huyu alikuwa mke bora, na hawa ndo tumeambiwa tuwaoe. Anahifadhi siri za nyumbani. Baba kaja baada ya muda anauliza, aina zaujuki, mumeo yuko wapi? Naambia laqad kharaja yabtaghi lana, katoka kututafutia. Maisha yenu vipi? Na unasema ilikuwa hakuna tofauti yoyote kati ya maisha ya mwanzo na ya pili kwa mke yule wala huyu, yale yale aliyoyaacha ndo hayo hayo yalobaki. Lakini mke alikuwa mke bora. Kaambia wallahi tuko katika maisha mazuri na kila anachotupa Mwenyezi Mungu tunashukuru, na kheri nyingi tumepambiwa, nyumba yetu ina furaha, mume wangu mume mzuri, mume bora, Mungu amjalie awe. Maana yake kasema maneno mazuri. Ibrahim akafurahi, kasema ama sasa mwanangu kapata mke bora. Kaambia haya, mimi nasafiri, lakini idha jaa zawjuki faquli lahu yuthabbit atabata babihi, akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango hiki akifanyie tajdid, akifanyie nguvu kabisa, hapa kilipo kizidi kudumu na kudumu. Mtoto wa kike anakitizama kizingiti cha mlango, anaona kizingiti kimeshaanza kuondoka, nini hapa? Kumbe kizingiti yeye. Sayyiduna Ismail alipokuja, kaannahu ahassa shay'an, akauliza kuna mpya yeyote? Akamwambia yupo bwana kaja akatudadisi. Wale wake wote walikuwa hawamjui Ibrahim, kwa alikuwa yataraddad baina Sara wa baina Hajar, alikuwa akisafiri baina kwa mke wake mwingine na mwingine, anakuja kwa Sara, anakuja kwa Hajar radhiyallahu ta'ala anha. Akaambia mume wangu bwana huyo kasema, thabbit atabata babik, kizingiti cha mlango wako kifanyie tajdid, kitie nguvu zaidi. Na mimi nikikitizama naona hakina matatizo yoyote. Hebu njoo kione mume wangu, kwani kuna nini kizingiti hiki? Kaambia kizingiti wewe mke wangu, na huyo alokuja dhaka abi, huyo ni baba yangu mimi Ibrahim, na kaniambia nikukamate, ukinitoka mke wewe nitakuwa nimepata hasara. Wewe ndo wale wanawake Mwenyezi Mungu alisema litaskunu ilaiha, ili mkapate kutulia kule. Mwanamume anahitajika kwenda kutulia kwa mumewe, kwa mkewe, na mwanamke anahitajika kutulia kwa mume wake. Wote tupate utulivu baina yetu, ndio lengo la ndoa. Sio utulivu umeokosa nje na ndani ya nyumba yako. Ama wewe una adhabu, hamna adhabu nyingine kama hiyo. Utulivu hamna nyumbani, ukitoka nje unakerwa, ukirudi nyumbani double ya ile uliokerwa nje. Ama wewe una mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Mungu akuondolee na Mungu atuondolee sote. Sayyida Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anha akaishi na mumewe fi dhilali lislam. Mume mcha Mungu ana khuluqu lislamia, na mke mcha Mungu ana khuluqu wa muthulu lislamia. Na Mtume alipotangaza utume wake tu akapata vita kutoka kwa makafiri. Makafiri wakawa wanazunguka wakiitana, jamani njoni, laqad sami'tum Muhammadan yasubbu alihatana wa yusaffihu ahlamana, mnamsikia Muhammad anawatusi mitume wetu na miungu wetu, anawatusi miungu wetu na masanamu wetu hawa, na anatuona kwamba dini yetu sie ni dini ambayo la dini, haina heshima yoyote. Njoni tukae tutafute njia ya kummaliza. Mmoja akasema msimmalize Muhammad, huyu anataka pesa tu, Kwa hiyo tukae kitako, tutafute njia ya kumridhisha, aachane na matusi dhidi ya waungu wetu. Kasimama mmoja akasema, basi subirini, wacha tukamuulize Muhammad. Akatoka mmoja mguu mosi mguu pili, anakwenda kumuuliza Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, niambie, mimi ni mandubun, ni mjumbe nimetumwa na wenzangu kutoka kwao, wananiambia nikuulize, madha turid, unataka nini ndugu yetu wewe? Umekithirisha kuwatukana miungu wetu. Maladhi waraa qaulik, unataka nini hasa? In kunta turidu malan a'tainaka malan hatta takuna akthara minna malan, kama shida yako mali, sisi tutafanya mchango tukupe wewe pesa zetu ili uwe tajiri kuliko sisi hamna. In kunta turidu jahan, kama unataka ufalme, sifa yoyote ya cheo tukupe. Wa in kunta turidu sultanan, kama unataka uongozi wowote tukupe. Wa in kana hadha alladhi yatika ri'yan, na kama unasumbuliwa na shetani mbaya, una jini wewe Muhammad ndo anakusumbua, jamaana laka alatibaa hatta nudawik, tutakutafutia waganga bora na matibabu mazuri, tuje tukupunge ili upate kupoa. Eti mtume ana mashetani ndio anamsumbua mpaka anawatukana miungu wao. Amempa mambo yote anayoyataka, mali, ukubwa, au pesa, au ufalme, au mgonjwa tukupunge. Sema unataka nini? Mtume sasa akamwambia, isma minni, isma minni, nisikilize. Mimi si mgonjwa wala sina haja ya mali wala sina haja ya sultan wala jaha. Innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Mie mtu kama nyie, lakini Mungu kanituma. Tena Mungu kaeka mambo mazito kwa watu watakaoabudia wanyama na vizimu na vitu kama hivi kama mnavyofanya. Kwa hiyo mimi sio mtu unayefikiria ni mtu wa kawaida, rasulun min Allahi haqqan wa sidqa. Akamsomea Suratul Fussilat mpaka mwisho. Alipomaliza Mtume, yule bwana akakamata mdomo wake, anasema haya maneno sio ya kiumbe haya, kwa sababu makafiri walikuwa challenge na Qur'an. Ikiwa hamuamini Qur'ani, faatu biaya au bisuratin min mithli, leteni sura mfano wa Qur'an. Wakakaa kila wakipanga sura haziji kama Qur'an. Mwingine akatunga Suratul Fil, alfilu malfil wama adraka malfil lahu khurtumun tawil. Akaambiwa hii haifanani na aya za Muhammad. Eti kaiona alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, anasema naweza kutunga kama hiyo. Alfilu malfil, ndovu ni nani ndovu? Wama adraka malfil, na ni lipi la kujulisha ndovu ni yupi? Lahu khurtumun tawil, ana pua refu ndovu. Akaita Suratul Fil, anasema si Mungu anasema tulete sura hiyo sura. Mwingine, kila mmoja anatafuta njia za kumchallenge Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini wapi, maneno yao tofauti kabisa na dhauqi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.